Sasa Yesu Kristo kilichomfanya ache mbingu na enzi na aje duniani na aishi miaka 33 na nusu ni kwa sababu ya kutusaidia sisi ambao tulikuwa tumekataliwa, sisi ambao Ibilisi ametupiga kwenye kabari, yaani katupiga jeba, katupiga knockout, hatuwezi kusimama, game limeshakuwa ni kwake. Sasa Yesu amekuja ili awe kocha wetu, atusaidie na tupe mifumo namna gani ambavyo tunaweza kutoka katika hali mbaya ambayo Ibilisi ametukandamiza. Na ndio maana iko hivi, Injili ni upendo wa Mungu ndani ya maisha ya mwanadamu, na watu wote wanatakiwa ipate Injili, kwa sababu Mungu anachohitaji ni watu wote tuingie mbinguni. Yaani shetani arerosi, asipatikana hata mtu mmoja atakayeingia katika jehanamu ya moto, wote wapate kurithi uzima milele. Kitakachokufanya naiba, rafiki yangu, uingie mbinguni. Narudia tena statement ya mwisho ambayo nimeisema. Kitakachokufanya uingie mbinguni sio dini wala kabila wala dhehebu, hapana. Kinachomfanya mtu aingie mbinguni ni mtu ambaye amesafishwa na mtu ambaye yuko safi, anaitwa mtakatifu, ambaye yupo duniani, na ni mtu ambaye amemshinda shetani na kazi zake zote, ameshinda vitu vya dunia, ameshinda mambo mabaya na ana connection na kimungu.